Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION ambaye unaitazama hii video live kabisa kupitia hapa HBTV, naomba nikwambie kwamba jana ilikuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwa Amber Lulu, ambapo naambiwa Amber Lulu aliipata nafasi ya kuweza kuonesha moja kati ya vitu ambavyo tunaviita zawadi kwa kila mwanamke pale ambapo anakuwa amejaliwa kuipata, basi anakuwa ana enjoy na kujiona kama na yeye pia amekamilika. Unaambiwa siku ya jana bwana, ilikuwa ni siku mojawapo ya msingi sana, tunaita ilikuwa ni moja kati ya siku kumbukizi kwenye maisha ya Amber Lulu, ambapo naambiwa Amber Lulu siku yake ya jana ilikuwa ni siku ya baby shower, ambapo wasanii mbalimbali ambao walishawahi kuwa na urafiki na Amber Lulu, lakini pia wale ambao alibahatika kuweza kuwaalika walipata nafasi ya kuweza kufika kwenye shughuli yake. Mwana HAS-BILLION, moja kati ya warembo ambao walipokea fursa ya kuwa sehemu ya wale ambao walipokea mwaliko alikuwa ni Tunda. Tunafahamu ya kwamba mrembo Tunda ni mmoja kati ya warembo ambao ilikuwa inasemekana ya kwamba wameshindikana, yaani ni mrembo ambaye alikuwa hana uwezo wa kuonekana ametulia kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu, lakini pia ni mrembo ambaye hatukuwahi kufanikiwa kuiona mimba yake ambayo labda aliwahi kuilea na kufanikiwa kumpata mtoto. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo kwa bahati nzuri nilipata nafasi kabisa ya kuweza kuwa karibu na Tunda, japo kidogo ilikuwa ni mgumu kuhitaji kurekodiwa na kamera, so ikawa ni ngumu sana kuweza kuipata video ambayo ilikuwa ni ushahidi tosha kwamba Tunda ameweza kubeba ujauzito. Lakini pia kwa pale nilipoweza, nilifanikiwa pia kuweza kupata kidogo at least unyapio nyapio kwa mbali kabisa ambao ulikuwa unamuonesha Tunda namna ambavyo aliweza kuwasili eneo la tukio, lakini pia ulikuwa unaonesha namna ambavyo Tunda alikuwa ni sehemu ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kufika kwa ajili ya kuweza kumsapoti bibie Amber Lulu. Tunda alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliingia eneo la tukio akiwa yeye pamoja na mwingine mrembo ambaye alipata nafasi ya kuweza kumuscort. Tunajua kwamba Tunda kwa sasa hivi ni mama kijacho na yeye pia kama ambavyo ipo kwa Amber Lulu. Sasa ukipata hiyo nafasi ya kuweza kuona kwa namna ambavyo na yeye pia ni mama kijacho, sio rahisi sana kwa upande wake kuweza kuzurula akiwa yupo peke yake. Nilipata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo alipata nafasi pia kuweza kufika eneo la tukio. Lakini pia mwana HAS-BILLION, sina budi kukuambia kwamba Tunda huenda ikawa ni mara yake ya kwanza kabisa kuupata ujauzito, lakini pia kuupata utulivu ambao ameweza kutulizwa na msanii mwenzie ambaye kwa sasa hivi inaaminika kwa 90% yupo na mwanamuziki ambaye anafanya pia vizuri nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Whozu. Wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji sana mitandao ya kijamii, basi unapotaja jina la Whozu huwa ni jina maarufu sana karibia kwa kila mwana HAS-BILLION. Tetesi zilianza kipindi cha nyuma ya kwamba Tunda yuko na Whozu, na of course kwa wale ambao waliwahi kupata nafasi pia kuweza kuona ukaribu wa Tunda pamoja na Whozu walikuwa hawana maswali mengi, lakini pia kuna baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zinajitokeza kwamba Whozu amegombana na Tunda, Whozu ana matatizo na Tunda, Whozu kuna baadhi ya mambo hayajakamilika kwenye maisha yake. Yalikuwa ni moja kati ya maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza, ambapo sasa sisi hatuwezi kuweka confirmation ya 100% kwa sababu mpaka sasa hivi tunayaona maisha ya Tunda ni kama yamesetu, ni kama ametulia, nje ya baadhi ya skendo kadhaa ambazo zimejitokeza tokea amekuwa kwenye ulimwengu wa maisha ambayo anayo, basi tunayaona maisha yake yametulia. Labda tu kuna skendo moja ambayo ilijitokeza siku kadhaa ambazo zilipita, na ilikuwa ni skendo ya Tunda kuwa karibu tena ama kurudiana na Young Dee, lakini kwa baadaye kuna baadhi ya voice note ambazo ziliweza pia kuvuja zikiwa zinazungumzia namna ambavyo Tunda alikuwa analalamika akisema kwamba amechoshwa na kila ambacho alikuwa ameahidiana na Young Dee. Young Dee akiwa kama ex wake ambaye aliwahi kutoka naye kimapenzi, lakini pia kama sehemu ya ex ambaye aliwahi pia kukaa naye kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu. Ilionekana kwamba walivuka mipaka ya makubaliano kwenye maisha ya kiki mpaka kufikia hatua Ya kufikia kitendo cha Wars kuonekana kwamba amempiga, lakini pia ameivunja simu yake ya mawasiliano ambayo amekuwa akiitumia, iliweza kwenda mbali sana. Lakini nje ya hiyo skendo, kiukweli kabisa unapomtaja Tunda ni mrembo ambaye ametulia, ni mrembo ambaye ameamua kujituliza, ni mrembo ambaye ameamua sasa kuyabadili maisha yake kutoka kwenye ulimwengu wa ujana uliopitiliza na kwenda kwenye ulimwengu wa kujiandaa kuwa mama wa kijacho. Miezi 9 tu sio mingi kwenye maisha. Kwa hiyo Tunda ni sehemu ya watu ambao wameamua kuvumilia miezi 9 ipite ili maisha yake pia aweze kurejea kama ambavyo yeye alikuwa anatamani yaweze kuwa. Ukipata nafasi mwana HAS_BILLION ya kuwa mfuatiliaji mzuri zaidi wa maisha ya Tunda kwa sasa, amekuwa ni mrembo ambaye hashei kabisa mambo ambayo anaendelea nayo kwenye maisha. Amekuwa ni mrembo mtulivu, mrembo ambaye hahitaji mambo mengi, mrembo ambaye ameamua kutuliza akili kwa ajili ya kuiandaa future ya mtoto wake. Tunda ameamua kutulia, lakini pia kuna baadhi ya wanahasbilion ambao wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Tunda. Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Tunda labda anatamani kuona anaijenga familia yake mpya na yeye anatamani kujitafuta ndani ya kipindi cha miezi 9, na of course anaamini ya kwamba ni kipindi ambacho kinamtosha kabisa kuweza kujiandaa na future yake. Mimi nikasema yeah, miezi 9 ni kipindi kirefu sana kwa mtu ambaye anahitaji kuibadilisha future, basi ana uwezo wa kuchange direction ya maisha yake na akainvest zaidi muda wake kwenye maisha ambayo yanakuja baada ya kipindi hicho. Lakini pia kama mnakumbuka, Tunda hatamani tu kupata mtoto kwa sasa hivi, kwa sababu wishi yake ni kama imetimia kwa asilimia zaidi ya 60. Tunda anatamani pia kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa kabisa ili aweze kuwa mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, tunasema hivyo, mwanamke ambaye amefanikiwa kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na akafanikiwa pia kuweza kupata maisha ya ndoa, basi anakuwa straight anaingia kwenye ulimwengu wa kuitwa mama mwenye nyumba. Hata kama nyumba ni ya kupanga, sisi tunatambua kwamba yeye anakuwa ameingia kwenye ulimwengu wa kuitwa mama mwenye nyumba. Tumeona juzi aliweza kushare na sisi baadhi ya moment ambazo alikuwa na yeye anatamani ziweze kutokea kwenye maisha yake. Ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo moja kati ya warembo kabisa, namzungumzia Elizabeth Michael, alipata nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya watu ambao waliweza kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa akiwa pamoja na Majay aka Majizo. Mara baada ya kuweza kufanikiwa kwenye kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa, basi unaambiwa kwamba Tunda aliweza pia kutuandikia ujumbe mzito akidai ya kwamba ye mwenyewe ni sehemu ya watu ambao wana wish kuingia kwenye huo ulimwengu kwa mwaka 2021. Aliandika ujumbe ambao kama ukubahatika niseme kuupata, ulikuwa unasomeka hivi: natangaza rasmi kuanzia leo bila kushawishiwa na mtu wala kumhofia mtu yeyote yule ya kwamba she is my role model, akimzungumzia mrembo Lulu kuwa role model kwa upande wake. Lakini baadaye alikuja kuandika pia ujumbe mwingine ambao alikuwa anatangaza kwamba iwapo kama mwaka huu utapita bila yeye kujifungua na kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa, basi hakika ana uwezo wa kuyapoteza maisha yake. Kazi yangu mimi ni kukuthibitishia ya kwamba Tunda aka Cappuccino amefanikiwa kuweza kuipata zawadi ambayo nadhani alikuwa anahitaji kutoka kwa mpenzi wake, na leo ni mama kijacho, leo ni Tunda yule ambaye alikuwa anatamani kuwa kwa miaka kadhaa ambayo imepita. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update. Kazi yako wewe iwe moja tu, kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel ya HBTV, lakini pia umetufuatilia kwenye platform zetu za Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.